Tutaita harusi ama ndoa iliyomgharimu Bwana Nasoro mamilioni ya pesa za Kenya taslimu, ambayo ilimgharimu kupitia kukodisha magari, ukumbi, mavazi na chakula na matayarisho yote kwa ujumla. Asichokijua ama wakati ule ambacho alikuwa hakijui ni kwamba bana, ile harusi itaisha baada ya wiki moja after washaoana rasmi. Sasa nataka utegee mkao wa kulia usikie kisa chenyewe hasika ambacho kilimkuta Bwana Nasoro ambaye ndio bwana harusi ambaye tumfahamu hapa. Bwana Nasoro na Bi Dama ambaye ndio bibi harusi, tumempa jina la kubandika ambalo tutamwita Dama kwa leo, waliweza kupendana kwa sababu walikuwa wanafanya kazi kwenye kampuni moja ambayo ni maarufu sana, na ile hela ambayo walikuwa wanaiokota pale, e bwana, Bi Dama alikuwa apata pesa zake kwa sababu anafanya kazi pale, na mzee Nasoro naye pia alikuwa na hela zake, lakini kiukweli kabisa ile kampuni isingeweza kusimamia harusi wala kumpa mshahara ambao ungeweza kumfanya Bwana Nasoro aweze kutoa harusi kubwa ambayo Bi Dama alikuwa ya demand mwanamume ambaye atamuoa ama mwanaume ambaye yuko tayari kumuoa lazima afanye harusi yenye hadhi kadhaa yani. So ikambidi Bwana Nasoro atafute wenzake pale kazini awaombe radhi na kuwakopa hela ndefu ambayo ilikusanywa yote kwa pamoja na ikaleta taslimu ya mamilioni ya hela ambayo yeye mwenyewe ndio ifahamu kamili. E bwana, baada ya harusi tu ahadi ilikuwa ni kwamba alipe ile pesa baada ya miezi kadhaa, na pesa alipewa before hata harusi ifike, lakini kwa sababu kulikuwa na matatizo hapa katikati, ile miezi ambayo alikuwa amepewa alipe ile hela ilikuja ikapita, na baada ya kupita after harusi wiki moja ilikuwa imepita tayari na wiki mbili, hivyo ilimlazimu aijiwe juu na kuletwa juu na wale wenzake ile pesa aitoe, ala sivyo atachukuliwa apelekwe mahakamani ama atachukuliwa na sheria ichukue mkondo wake. Ndio hivyo bana, naye Bwana Nasoro akalazimishwa kwa nguvu, akabidi atolewe pale alipokuwa yuko ndani ya nyumba na kujachukuliwa na wapolisi ili apelekwe mahakamani akajibu kwa nini hajalipa pesa za watu. Hivyo basi wale wenye walikuwa wamemkodisha pesa waliamua kutoa pesa ziada ili Bwana Nasoro aweze kufungwa jela mpaka pale atakapolipa pesa. Ilimlazimu yule ambaye anajiita judge ajaribu kumpa time ili arudi atafute ile hela, lakini dili ilitengenezwa ili Nasoro awekwe ndani, ndio ili mradi huyu msichana ambaye anaitwa Dama akuwe huru kabisa. Kitu ambacho Bwana Nasoro hakuwa yajua, demands za huyu msichana ambaye yaitwa Dama, alikuwa ameweka demands in a way that mtu yoyote pale ambaye afanya naye kazi asiwezi kumuoa yeye. Hadhi yake alikuwa anataka mtu ambaye hana pesa nyingi, yani mtu ambaye hana majivuno wala ni mtu ambaye hana kazi kumliko. Yani yeye alikuwa anataka mwanaume ambaye atamuoa, ambaye atakuwa chini yake, yani mwanaume awe yapata hela ambazo ni kidogo. Sasa yeye huyu mvulana alipomapproach Dama, Dama alimwambia huyu mvulana ambaye aitwa Nasoro, e bana, ukitaka kunioa lazima kwenye harusi yangu tuende kwenye ukumbi fulani, nataka magari fulani yatumike, nataka mavazi fulani yatumike, nataka chakula kiasi fulani na fulani kitumike, nataka matayarisho ya kuwe muda fulani na fulani. Alipeana vigezo ambavyo Bwana Nasoro kwa sababu alikuwa yamempenda huyu msichana, ilimlazimu akope pesa ili atimize vile viwezo, ili atimize vile vigezo ili amuoe Bi Dama. Na baada ya kwamba huyu Bwana Nasoro amewekwa ndani jela, that is, ilimbidi Bi Dama sasa arudi kwa yule kijana wake ambaye alikuwa yajua wazi kabisa huyu hana chochote na nikiketi na yeye hatawahi nitambia, kwa sababu siku zote wanawake wengi wenye ko kazini wanaamini ya kwamba wakishaolewa na mwanaume ambaye ako na pesa nyingi basi hawatakuwa na amani ndani ya nyumba. Na hiyo hiyo bado ndio ilikuwa ni kisa cha huyu Bwana Dama, alikuwa yuamini na kusadiki ya kwamba endapo ataolewa na mume ambaye atamzidi kifedha atamtambia ndani ya nyumba na atakuwa na uhuru. Hivyo basi ilibidi apatane na mwanamume ambaye alikuwa na hadhi yake, na hivyo wakaoana kwenye ndoa ya kijamii, yani ndoa ambayo ilikuwa haina mbwembwe na ilikuwa ni harusi ambayo ilikuwa haina vishindo kama ile ya mwanzo ambayo ilikuwa. Bi Dama na kijana wake mpya waliweza kufunga ndoa yao ya kawaida normal kabisa, ni traditional marriage. Yani walialika tu watu wa kawaida wakaja pale cha mtume wakapiga nini na nini, hakuna cha magari mengi kukodisha sijui nini na nini na nini. Ndio hivyo basi KG alipopatana na hii story ikamlazimu ailete kwa wana KG Chipande ili awaonyeshe vile ambavyo watu ambao wanatarajia waingie ndani ya ndoa ama watu ambao wana plans waingie ndani ya ndoa waache kutafuta makubwa, yani waache kutafuta vitu ambavyo vitakuwa kama vya ufahari ama vitu ambavyo vitawasaidia wengine, yani sifa ambazo hazitawasaidia hao wenyewe kwa wenyewe, japo ni sifa ambazo zitasaidia watu wengine, labda wana vijiji. Lakini mwenyewe baada ya harusi umebakishwa na madeni, Baada ya harusi huna chakula cha kukula. Baada ya harusi mikopo ambayo ulikuwa umeikopa, wenye ambao ushawakopa na kuleta mbio ili uregeshe ile mikopo yote. Sasa unaona wazi kabisa hapo ni stress juu ya stress, na umetoka kwenye harusi au umetoka kuoa mke mpya, of which sisi wanaume ndio inatupasa sana. Najua wanawake wengi sana watakuja comment kwenye hii video hapa, lakini hichi ni kisa ambacho kinafaa kikuwe funzo kubwa sana kwa wanaume ambao wanataka kuoa ama wanaume ambao ndugu zao wako karibu kuoa. Hakuna lazima uwalazimishe ama hakuna lazima ya kwamba mtu harusi kubwa mfanye mambo makubwa just because ya kwamba mnafanya harusi kijijini. It's just normal. Harusi ni harusi, na cha msingi sana ambacho kinatazamiwa hapa ni je, mtaoana kihalali, mtaoana ile kisheria ambayo inapaswa. Kama we ni Muislamu, zipo zile vigezo ambavyo Muislamu amewekewa afanye ili ndoa ipite hiyo ya halali, na kama bado ni Mkristo bwana, kuna vigezo pia ambavyo vimewekwa vile ambavyo ni lazima uifanye ambavyo vitafanya ile harusi ama ile ndoa iwe ya halali. Na ukiangalia vigezo hivi ambavyo vimewekwa kwenye dini zote mbili ambazo ndio very famous ndani ya nchi, utapata ni vigezo ambavyo haviko ghali na ni vigezo ambavyo havihitaji pesa nyingi sana. Lakini sasa dunia ya leo ya .com imewekewa vigezo ambavyo utapata hela inatumika nyingi, ama pesa zinazotumika pale, hata baada ya ndoa ama baada ya ile harusi ishapita, wana harusi ama wale bwana harusi na bibi harusi wakianza kuketi pamoja kuanza maisha, unapata mpaka pesa ya mtaji ya kuanza biashara wenyewe wameshindwa, ama pesa ya kujiendeleza hao wenyewe personal wenyewe wawili wameshindwa. Na ujue hawa ni watu ambao walichangiwa pesa na pesa zenyewe bado zikatosha mpaka zikapitilisha, lakini maadamu wanataka mambo makubwa ama wanataka mambo ambayo hawataweza. Waswahili wenyewe wanatuambia ya kwamba jikune pale ambapo mkono unafika kwenye mgongo. Hakuna ulazima utumie kijiti ujikune mahali ambapo wawashwa kwenye mgongo wakati hauwezi ukafikisha mkono. Na hiyo basi inatuonyesha kwamba fanya harusi kulingana na uwezo wako, usifanye harusi kwa sababu wataka kuonyesha watu ya kwamba wewe wajiweza zaidi, sababu labda umefanya kazi nzuri, sababu labda umetoka Gulf, sababu labda familia yako kuna mmoja wenu kwenye familia alitoa harusi kubwa, hautaki kudhahirika kama hutaki yeye yake ionekane kubwa kuliko yako. Sasa wajikamua mpaka kwa madeni, mikopo, alafu mwisho wa siku unashindwa kutatua mahitaji yako ya muhimu ambayo wewe kama rijali, wewe kama mwanaume ndani ya ile ndoa inakushinda kwa sababu umejikamua sana in a way that hauna akiba yoyote ambayo umejiwekea kuanzia maisha. Wale wale waliokuja pale harusini ndio watakucheka, watasema ya kwamba ulioa bila kujipanga, wakati wewe ulijipanga kwa sababu wataka uonyeshe watu wewe ni mwanaume, wataka harusi kubwa. E bana, sifa nyingi wakati mwingine ni mbovu. So let's learn from this story. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure to subscribe, like and share the video.